Nawasihi na nirudie tena kuwaomba viongozi wa dini zote, kila mmoja na kwa namna yake aendelee kuliombea taifa hili, tuepukane na magonjwa kama haya. Kwa hiyo dua zetu ni muhimu. Nchi ya jirani hapa Kenya wamekumbwa na tatizo la nzige wanaovamia mashamba na kumaliza chakula chote. Haya yote ndio majanga tunaita. Sisi Tanzania, kwa kuwa tunatambua kwamba Kenya ni jirani na tunapakana, tunaingiliana kwa namna mbalimbali, tunashirikiana kwa namna mbalimbali, na kwa ukaribu huu na kwa kuwa nzige ni panzi wanaweza kuruka, tumejipanga kukabiliana nao endapo watakuja nchini. Mikoa yote ya Mara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Mwanza na Kagera, lakini pia hata Kigoma, tumeimarisha mikoa hii kufuatilia mwenendo wa hao nzige kama wataingia nchini kwetu, na sisi tuanze. Lakini tumejipanga vizuri kukabiliana na balaa hilo kama litakuja. Bado kama Waislamu, bado kama Wakristo, tunayo nafasi ya kuomba dua atuepushe pia na balaa hilo. Sisi Watanzania zaidi ya asilimia 98 tunategemea kilimo. Huyu mdudu akiingia hapa tutapata athari kubwa, tutapata shida njaa, kwa sababu wale wanaambiwa wakiingia kwenye eneo wakishambulia kwa nusu saa, sawa sawa na kupoteza tani 80 za chakula. Jambo hili nalo Mwenyezi Mungu tumuombe sana atuepushe.
Kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, si dini ya kutunga mtu. Kaileta Mwenyezi Mungu na kamtuma mja wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katufundisha, tumeikubali, tumeipokea, na kila wendako utaona udalili. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.